Sorry.
Karibu.
Naomba kamera
Hii kadi
Angalia huko.
kushika
Nyanyua juu kidogo.
kama.
Chini kidogo.
Pamoja na yoyote, mimi Mbwana Yahya Mwinyi, baada ya kujipima pamoja na kujiridhisha, nimeona kuwa ninakidhi vigezo vyote vilivyomo katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ambavyo kada yeyote wa CCM mwenye vigezo hivyo anaweza akavitumia katika kuomba ridhaa ya chama katika nafasi husika, hasa mimi katika nafasi hii ya kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi tunaweza nikasema Chama cha Mapinduzi ni baba wa demokrasia duniani, na ndio maana mpaka leo hii mimi nimefika hapa kwamba ni fursa na kila mtu ana haki kufanya hivyo, kwa sababu mpaka leo hii ikifikia kila mwanachama ambaye amechukua fomu siku zilizopita, ambaye atachukua kama leo, na wapo wengine watakuja. Hakuna ambaye yeye ana fursa ya kipekee kuliko mtu mwingine. Watu wote wana fursa sawa, na mchakato huo uko wazi. Yeyote miongoni mwetu anaweza akateuliwa na chama kupitia vikao husika, vikao halali, bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu wa dola mwaka huu. Kwa hiyo wote wagombea tuna fursa sawa, hakuna ambaye amezidi fursa hakuna ambaye fursa yake iko juu kuliko mwingine, na hakuna hata mmoja kati yetu sisi wagombea ambaye kwamba kitendo chake cha kuchukua fomu basi yeye kwamba na uhakika kwamba mimi ndo nitakuwa mshindi. Hapana, vikao vya chama vipo, vitafanya kazi yake iliyotukuka, na sisi sote miongoni mwetu yoyote tutabidi tumbebe mabegani kwenye uchaguzi mkuu wa dola kuhakikisha kwamba CCM inashinda ushindi wa kishindo. Ndugu waandishi wa habari, baada ya maneno hayo, naomba tu nikumbushie kitu. Kumekuwa kuna maneno mengi mitaani mitaani yanaongelewa ongelewa kwamba hii inapita tu, Chama cha Mapinduzi tayari kimefanya hivi, kinamjua mwenyewe. Bwana waandishi wa habari, muwafikishie watu Mpaka sasa hivi chama hakina mtu hata mmoja ambaye tayari atakuwa rais. Yeyote kama nilivyosema anaweza akawa ni rais wa nchi hii. Ndio maana na mimi nimekuja hapa kuitumia fursa hii ya chama changu. Ndugu waandishi wa habari, wanachama ni wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanajitokeza katika nafasi hii, ni wengi. Na hapa ndio unapokuwa unaona ubora wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho inapotokea fursa kubwa katika nchi kama hii, basi makada wake ambao wanajitokeza, na hata ikitokea mtu ikatokea kwamba useme kwamba kila chama cha siasa nchi hii kitoe zaidi ya watu 50 walio bora na wenye sifa, Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa na kina watu ambao watatoka zaidi ya 50 ambao hata alama zao zitakuwa juu ya 80 mpaka 90, ambao wote wana sifa. Lakini chama kwa utaratibu wake kinatafuta yule mwenye sifa za ziada ambaye inabidi wote tumsapoti yeye baada ya uchaguzi kupita. Kitendo cha mwanachama kuchukua fomu na kuja hapa, huo peke yake ndio ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hilo ndugu waandishi wa habari, naomba watu walielewe. Ndugu waandishi habari, mimi nimekuja hapa kuchukua fomu, na iwapo chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa dola, jambo la msingi la kwanza ni kwamba nitaulinda na kutetea kwa nguvu zetu muungano wetu uliopo, na pia nitaitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayotekelezeka, ilani iliyokava kila sehemu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Pia la mwisho nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari, nina imani kubwa na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu taifa na wajumbe zaidi wa mkutano mkuu wa taifa ambao ndio chombo cha juu cha maamuzi ya chama chetu, watalipitisha kipekee jina la ndugu John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.